Kushoto. Mwamba uko vizuri sana. Umeweza kuona kwa dakika alizocheza aliwakamata vizuri Kaizer Chiefs. Lakini alivyotoka ikaingia kikosi kingine tabu ikawa pale pale. Bado wachezaji walioingia wameweza kucheza ule mpira ambao tulikuwa tunatarajia siku zote. Tumeifunga timu kubwa Afrika nzima ilikuwa inaona game. Unajua Afrika imeomba, imelalamika. Kwa nini waoneshe kupitia Azam TV peke yake? Afrika imelalamika, Yanga imeliliwa na Afrika. Yanga nayo ikapeleka kilio hiki kwa Azam. Azam wakatoa ruksa haki za matangazo Afrika nzima, mpira huu uonyeshwe kwa sababu Afrika imedai. Yanga hatujanyima Afrika, Afrika wameona mpira. Yeah.
Kwenye mitandao wapinzani wenu Simba wanasema sikukuu yenu ya leo hamjajaza kama wakati ule, unawajibu nini?
Si tushabadilika, hatushindani na timu yoyote. Tulichokipata ndo hicho, mashabiki walokuja ndio hao. Japokuwa vingilio watu walikuwa wanaona kama vikubwa, lakini mashabiki walokuja ndo walokuja. Hatushindanishi na mtu yoyote. But tunachoshukuru ni tamasha yetu limekwenda vizuri, tamasha bora Afrika. Kwa hiyo hatushindani na timu nyingine kwamba wao wamejaza sijui wamefanyaje. Sisi tuko leo tuko na kilele cha wiki ya mwananchi. Mashabiki walofika ndo walofika. Mashabiki walioangalia kupitia vyombo vya television wameona kupitia television. Kwa hiyo hatuwezi kusema mashabiki wote tuje uwanjani. Uwanja wenyewe mdogo huu hapa huu. Msimu uliopita tulijaza watu wengi, lakini pia kuna game tumewahi kujaza hapa mpaka watu wakapata matatizo. Kwa hiyo hawa mashabiki waliokuja tunashukuru Mungu wanatosha. Siku imeenda vizuri kabisa, wengine wataiga tulichokifanya.
Kwenye mitandao nikipita pita leo, wapinzani wenu Simba waliamua kumtambulisha Jose Luis Miquissone leo kama namna kuzima upepo hivi. Ulimuona Miquissone?
Luis Miquissone kwanza umri wake umekwenda. Ya umri, lakini mpira umekwisha. Mimi niwaambie kwa sababu nimemuona huyu mtu. Mpira umekwisha Luis Miquissone. Sasa hivi wamepiga picha na Mo. Mo anakuwa na mashavu makubwa, lakini leo nimeona picha ya Mo na Miquissone. Mo ana mashavu kupita nani huyu Miquissone ana mashavu kupita Mo. Yaani shingo kubwa kama paka wa mjumbe yule, hamna mpira pale. Simba amerudisha galasi. Na ukiona timu imeanza kurudisha rudisha ujue hiyo timu imekwama.
Lakini pia mlikuwa mnahusishwa na Luis Miquissone.
Ah, wewe hakuna, hamna kitu kama hicho.
Lakini mnakubali kwamba Kristo hampo naye tena mara baada ya kukosekana siku ya leo kwenye mechi na kwenye utambulisho wa wachezaji?
Hayupo.
Mnakubali mashabiki?
Hayupo ndio sasa, kwa sababu leo tumetangaziwa wachezaji waliopo.
Unahisi kitu gani kitapungua baada ya kuondoka Fiston Mayele?
Ah, wewe nini kitapungua? Tumempiga Kaizer Chiefs. Kaizer sio timu ndogo. Kaizer ni timu kubwa sana Afrika. Kwa hiyo leo hayupo Mayele, tunashinda game ya pili mfululizo bila Mayele. Kama mnakumbuka tumewahi kucheza fainali Tanga na Azam, akuwepo Aziz Ki na Mayele, tukashinda game. Gamondi ana falsafa zake huyu profesa. Ya, wewe mwenyewe umeona timu tumechezesha mbili, lakini kila timu kuna kitu umekiona. Kwa hiyo je, hizi timu mbili akiunganisha iwe moja, akichomoa mmoja mmoja kule mmoja huku mmoja, mpaka wakamiliki wachezaji 11 ni maafa. Kwa hiyo sisi unajua falsafa ya Yanga itegemei mchezaji. Wenzetu akiondoka mchezaji mmoja tu ni msiba. Waliondoka wachezaji wawili timu imeporomoka yote.
Imekufa, sio imeporomoka, imekufa.
Sasa sisi hatuko hivyo, hata leo angeondoka wachezaji wanne Yanga ingebaki hivi hivi.
Timu imefanya vizuri.
Sisi Yanga tutegemei mchezaji, japokuwa kila mchezaji Yanga ana umuhimu wake. Namna ya kuziba pengo la Mayele, hatukutoka mbali kwenda kutafuta mchezaji. Alikuwepo Kenny Musonda. Huyu mwamba nadhani ndo ametupia goli leo. Kwa hiyo kiwango cha Musonda kilijificha kwenye mzimu wa Mayele. Sasa Mayele kama atakuwa ameondoka, tutamwona Musonda mwenyewe yule top scorer wa ligi ya Zambia, tutamuona hapa.
Kilikufurahisha siku ya leo kwenye tamasha hili ambalo tumeshuhudia nyota mpya kutambulisha, lakini pia watambulishaji walikuwa wakina Maulid Kitenge pamoja na Zimwela?
Kilichonifurahisha zaidi ni kuona mashabiki wamekuwa na vibe lile lile, japokuwa tulipotea kwa muda kwa ajili ya mapumziko, lakini tumerudi na nguvu ile ile ambayo tunayo. Kingine kilichonifurahisha kuona wageni wetu wamefurahi sana Kaizer Chiefs. Wamefurahi kweli kweli. Wamekiri hawajawahi kuona tamasha kama hili, wamekuja kuona kwa mara ya kwanza na wenyewe wamesaini kwamba hili ndio tamasha bora kabisa Afrika halijawahi kutokea.
Sasa kama Kaizer Chiefs wamesema hili ni tamasha bora, wewe unatoka wapi useme kuna tamasha lingine? Hili ndio tamasha bora, wengine wanaiga. Huenda wakijitahidi wanaweza kaja kufika kwenye ubora huu ambao sisi tumefika.